Karibu tena kwenye Success Path. Mimi ni Nurdin Mohammed. Labda tuanze na kitu cha kwanza. If you fail to plan, you are planning to fail. Unajua siku zote unapokuwa unashindwa kuandaa mpango wowote ambao unaweza kukufikisha mbali, basi wewe unajiandalia maandalizi mazuri sana ya kuweza kuharibikiwa. Hiyo ndo maana halisi ya msemo wetu ambao tumeanza nao, lakini inawezekana isiwe mada yetu kubwa sana siku ya leo. Ninachojaribu kuzungumzia ni kwamba leo nataka kuwaonesha watu wengi sana ni kwamba ni jinsi gani unapokuwa na mipango au mikakati maalum ya kuweza kufikia ndoto yako, inaweza kukupelekea wewe kuweza kufika pale ambapo unataka. Watu wengi sana wamekuwa wakifanya vitu ambavyo viko nje ya mipango yao au viko nje ya mikakati yao. Sasa kuna mtu amesikia watu wanafanya biashara na yeye anataka kufanya biashara, hana mpango wowote ambao unampelekea yeye kuweza kufanya vizuri katika biashara ile. Sasa leo kuna vitu ambavyo nataka nikufundishe ili kuweza kuandaa mpango kazi mzuri wa biashara. Lazima upite wapi au ufanye kitu gani au ni kitu gani cha muhimu sana katika kuandaa biashara yako. Jambo la kwanza la muhimu sana ambalo ungilifanya unaweza ukawa umeandaa mpango mzuri sana wa biashara yako ni kutambua ni kitu gani unataka katika biashara. Unajua biashara ni uwanja mpana, kuna vitu vingi sana viko katika biashara. Unakuta kuna mtu mwingine anataka biashara fulani, unakuta unataka biashara fulani, lakini unamwambia tu mtu kwamba mimi nataka kufanya biashara, lakini hujui unataka kufanya biashara gani. Ni sawa sawa unatoka nyumbani vizuri, umevalia vizuri, unataka kwenda kupanda gari, halafu hujui unapotaka kwenda. Hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tujaribu sana kuangalia tunapotaka kufanya biashara, mpango mzuri wa biashara unaandaliwa na kujua ni kitu gani wewe unataka kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuulize mtazamaji wa Success Path Network, je, uko na mpango gani katika biashara? Unataka kufanya biashara ya aina gani? Ukijua unataka kufanya biashara ya aina gani, hiyo ni step ya kwanza. Kutambua tu kitu gani unataka kukifanya au unataka kufanya biashara ya aina gani, hiyo ni step ya kwanza. Lakini step ya pili katika kuandaa mpango mzuri sana wa biashara ni kuandika yale ambayo unahisi unataka kuyafanya au kile kitu ambacho unataka kukifanya au ile biashara ambayo unataka kuifanya. Ni kujaribu kuiandika katika karatasi au katika daftari au katika sehemu yoyote ambayo unahisi kazi zako unaweza kuhifadhi vizuri. Unajua ni kwa nini labda lazima uandike kazi yako vizuri? Kwa sababu akili ya binadamu iko katika mfumo wa kusahau. Unakuta baadhi ya wakati unapata fikra nzuri sana ya kuanzisha biashara nzuri sana, lakini unakuta imepita siku 3, 4, 5 hujafanyia kazi lile wazo lako, unakuta tayari umesahau. Kwa hiyo ni vizuri sana kuandika. Kile kinachoandikwa daima kitakuwa kinaendelea kuwepo na kitabakia. Kwa hiyo andika kile kitu ambacho umehisi kwamba unaweza ukakifanya. Labda kwenye biashara, nataka mfano biashara ya masuala mazima ya kufungua mgahawa. Kwa hiyo andika nataka kufungua mgahawa. Step ya tatu, jaribu kuangalia ni njia gani ambazo zitakufikisha katika malengo yako au katika hicho kitu ambacho wewe unakitaka. Hivyo ndio utakuwa unaandaa katika mpango wa kazi mzuri. Kwamba angalia, mfano unataka kuanzisha biashara ya mgahawa, jaribu kufuatilia. Biashara ya mgahawa nikianzisha eneo gani linaweza kuwa sahihi? Andika lile eneo kwamba je, naweza kupata mlango sehemu hii, naweza kukodi au naweza kujenga sehemu hii. Alafu pili, angalia pia, je, nataka mtaji wa kiasi gani? Kwamba labda milioni 5, milioni 6, milioni 7. Andika kila kitu katika karatasi maalumu ili iweze kukupa nguvu kwamba ukitaka kuanza utaweza kuanza wapi na wapi na wapi. Katika step ya 4, jaribu kuangalia ni kitu gani katika vile ambavyo umeviandika unaweza ukakianza kukifanya ili kiweze kukufikisha katika malengo yako. Mfano unaweza kusema kwamba unataka milioni 10 mtaji wako wa biashara, lakini wewe sio mtu ambaye unatoka katika familia ambayo ina uwezo mzuri sana wa kifedha. Kwa hiyo unakuta ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia kupata fedha. Je, kuna njia labda ya kwenda kukopa katika institution mbalimbali, kuna njia ya kuweza kuazima fedha kwa rafiki zako, kuna njia ya kuweza kufanya kazi ili kuweza kudevelop hiyo capital ambayo unataka kuitumia kama mtaji wako kwa ajili ya kuweza kuendeleza biashara yako. Kwa hiyo ukiwa unaona njia ipi sahihi katika yale ambayo umeandika, njia ya kuweza kupata mtaji wako, unaangalia sasa, je, nifanye kitu gani mwanzo ili kiweza kunipeleka katika malengo yangu kwa urahisi sana. Kwa hiyo ukishakuwa umeandaa kile kitu, unajua kwamba okay, kuna kitu fulani nikianza nacho kinaweza kikanipa uwezekano wa kuweza kufikia malengo yangu au mpango wangu ukuweza kukaa sawa kwa haraka sana. Kuna rule moja inaitwa 80 kwa 20. Fanya vitu asilimia 20 lakini tija yake iwe ni asilimia 80. Usije ukafanya vitu asilimia 80 alafu vikawa vinakupa tija ya asilimia 20. Baada ya kujua kwamba ni kitu gani unatakiwa uanze nacho katika mpango wako ambao umeupanga, sasa take action.
Hiyo ndo step ya mwisho. Anza kufanyia kazi kile kitu ambacho wewe umekifanya. Ukiwa unafanyia kazi kile kitu ambacho umeandika au ile mipango yako ambayo umeiandika katika karatasi maalumu, manake utakuwa unajua ni jinsi gani ya kuweza kupita, unapita hapa, unapita pale, na mwisho wa siku utaweza kuandaa mpango mzuri sana wa biashara yako. Ni kusihi ndugu yangu mtazamaji wa Success Path Network kwamba usiwe na kawaida ya kukurupuka katika biashara. Kila kitu kina mipango yake. Ukitaka kuanzisha biashara nzuri, basi andika mpango mzuri. Mpango mzuri unaweza kukufikisha katika sehemu ya kuweza kufikia malengo yako mazuri na unaweza kufanikiwa. Mimi naamini kabisa wewe unayenisikiliza uko vizuri. Usisahau ku likes na kucomment. Mimi ni Nurdin Mohammed, karibu tena. Bila ya kusahau tunaangalia Success Path Network, each one teach one. Karibu tena tuweze kujifunza zaidi.